Yes. E bwana, naona ratiba zote ziko tayari kwa ajili ya kuja kuenjoy leo ndani ya Wasafi Party, au sio mwanangu? Mimi nakubali sana na nichukue fursa hii hapa hivi kuwakaribisha wote ambao mnatazama Ngoko TV na wale wote ambao mmesubscribe channel yetu ya Ngoko TV, lakini pia kwa wewe ambaye bado bana, unaweza kutazama sasa hivi hapo ukabonyeza alama ya kengele moja kwa moja hizo kama tusubscribe kama Ngoko TV. Mimi nakubali sana. Unamtazama hapo kwenye red carpet ni Krigo 24 Mwamba Magharibi mwisho wa leli. Pia unaweza kutazama Instagram kani follow kama presenter underscore Krigo 24, au sio mwanangu? Mimi nakubali sana, sauti sana mwanangu, au sio? Leo tumekuja hapa kuenjoy, kuja kuvibe, ni siku ya usafi, usafini wilaya ya Mwanza, au sio? Lakini pia ukitazama juu, mimi nimependezeshwa na Champion Barber Shop. Hawa jamaa bana wananyoa kwa style fulani hivi, lakini pia wanaenda kukutana mle ndani na vinyozi wa aina mbalimbali. Lakini pia ukitazama nimepigia zangu t-shirt moja hivi makini kabisa ya kijani kutoka kwao Blaza Hood, wanapatikana maeneo ya soko kuu kwa nje pale. Ukifika maeneo hayo hivi mkabla kabisa na Champion Barber Shop, unaenda kupendeza kama presenter underscore. Mimi nakubali sana. Leo nyuma ya kamera amesimama Lino. Mzuka sana mwanangu, tuweze kuenjoy kutazama show pamoja sana, nakubali sana, au sio? Yes bwana, mambo vipi?
Shwari kama kisema kama kaa.
Kama kama mwanangu. Eh bwana, karibu sana Usafini mzee wangu. Leo bwana, kodi zinazungumza ni red, white, lakini pia black mwanangu. Na kweli naona wewe kwako bwana leo umekuja kitofauti sana. Hebu tuambie leo amesimama nani, amesimama upande wako wa mavazi?
Ah, no. Hakuna mtu anayesimama upande wangu mavazi. Napambana mimi mwenyewe, najisimamia mwenyewe. Yeah. Yaani mimi mwenyewe ndo navaa, mimi mwenyewe ndo najua kabisa napangia kodi gani, navaa kodi gani madi niingie mjini. Yeah, ndio.
Eh bwana, nadhani umeshuka stage, si ndio? Na kama msanii ambao leo walikuwa kwenye list ya wasanii ambao wameperform kwenye stage hapo kwa ajili ya hapa burudani audience ambao wamejitokeza leo. Hebu tuambie leo vibe mlionaje?
Ah, vibe ilikuwa kubwa sana. Angalau nimepata support kwamba watu wameimba na mimi kidogo. Nimeenjoy sana. Yeah.
Eh bwana, ni changamoto gani ambayo leo umeiona ndani ya Wasafi?
Changamoto niliyo kusema kweli sijapata changamoto sana. Nilikuwa najua wasanii ambao nitakao wakuta labda watanipa changamoto, umeona eh? Kwamba wataimba vizuri kunishinda mimi, lakini ngoma zangu mimi ni kali, ziko masikioni mwa watu. Umeona wanaimba. Yeah.
Eh bwana, kuna changamoto gani ya kupiga ngoma na DJ ambaye hujamzoea, umemkuta tu leo yupo kwenye party anagonga ngoma, umepeleka CD yako, sijui umepeleka ngoma yako amekugongea na ukaperform. Kuna changamoto gani unakutana nayo kwenye situation kama hiyo?
Changamoto unajua ni kutokuwa sijampanga kabla. Umeona? Yaani naenda naye kwa haraka haraka tu kwa sababu yeye ni DJ. Ninapompeleka naye anaenda huko huko. Umeona? Sema vizuri tu kaweza kufanya ninavyotaka mimi. Yeah, ndio.
Eh bwana, mimi nakubali sana mwanangu.
Shukrani sana bana.
Karibu sana Usafini.
Ah, nashukuru sana.
Endelea kuenjoy mzee. Pamoja sana. Eh bwana, huyu hapo alikuwa ni Piano Boy. Tupo naye hapo kwenye red carpet leo kwenye usiku wa Wasafi, au sio? Sio kama unaye bado uko nje, hii hapa ni time ya kuzama ndani na kuja kuenjoy. Kama nilikuambia, mimi ni Krigo 24, Mwamba Magharibi, njoo tu enjoy. Mimi nakubali sana. Eh bwana, kuangalia leo umepiga ma design fulani hivi ya ki Nigeria mwanangu. Hebu tuambie leo nani leo amepangilia upande wa mavazi?
Hapa aliyenipangilia ni kijana mmoja anajiita Jitu la Mtumba. Ya Ghetto Posta ndo kanivalisha toka juu mpaka chini, yani ndo kan design, ndo designer wangu.
Unaweza kutuambia mwanangu bei ya hizi nguo, japokuwa ni mtumba, lakini unaweza kutuambia bei yake?
Ni unyama wa kawaida tu, ila ndo hivyo tunaua kiaina.
Wewe leo ndani ya Wasafi Party umekuja kama designer au kama shabiki tu wa kawaida?
Mimi mwenyewe ni mwanakamati wa Wasafi, ni chama langu limenilea, tumekuwa ndani ya Wasafi mpaka sasa hivi unatuona hapa.
Au sio?
Ndio bro.
Hebu tuambie nyinyi kama Wasafi ni kitu gani ambacho mnazingatia sana kwenye upande wa mavazi?
Tunachozingatia sana ni stylish ya mtu ambao anavaa anatoka. Haijalishi ametumia gharama kubwa ama ndogo. Kikubwa ung'ae. Kama hapa hivi nimeuma mtumba lakini ndio hivyo nimetoka.
Au sio mwanangu?
Ndio.
Umewa kinoma mzee wangu.
Haina noma.
Endelea kuenjoy mzee. Mimi nakubali sana.
Dua kaka. Poa poa.
Pamoja sana.